Here is Andy Robertson. There's Salah. Liverpool open for business as per usual.
Na mpenzi msikilizaji, karibu sana kwenye dimba na Ikekon Radio Madimba uwanjani, na mimi Ekai Sami.
Moja kwa moja kwenye soka, akupe taarifa za ligi kuu ya hapa nchini, Afrika na jumla au ulimwenguni.
Unazidi kusikiliza kipindi ndani ya Kekon Radio Dunda Mashariki, moja kwa moja uwanjani, mi wako Kocheze Kaisami. Kwenye habari za dimba nchini Tanzania, michezo ya hatua ya mtoano kusaka timu mbili za kucheza ligi kuu msimu ujao zinachezwa hii leo, ikiwa ni Jumatano, kwenye viwanja viwili kuwaka moto kati ya timu za ligi daraja la kwanza FDL na zile za ligi kuu. Kule Mbarali kwenye uwanja wa Island Estate Health itakaribisha Mbao FC ambaye ilimaliza nafasi ya 16 kwenye msimamo wa ligi kuu. Elf baada ya kuisambaratisha Transit Camp wiki iliyopita hatua ya awali kwa mikwaju ya penalti 4-2 baada ya kutoa sare ya mabao 3-3 kufungana katika michezo yote miwili. Geita Gold iliyotupa nje Majimaji kwa jumla ya mabao 4-2 naye itakuwa nyumbani kukipiga na Mbeya City iliyomalizika nafasi ya 15 baada ya kuichapa mabao 3-0 KMC mchezo wa mwisho wa ligi kuu. Wachimba madini hao kutoka Geita ni msimu wao wa pili sasa inafika hadi hatua hiyo. Msimu uliopita ilitupwa nje ya Mwadui FC na sasa inatupa upya karata yake. Hivi ilimaliza nafasi ya pili kundi A ikiwa na alama 51 sawa na Dodoma Jiji FC iliyokuwa na idadi nzuri ya uwiano na mabao na kupata nafasi ya kupanda moja kwa moja kucheza ligi kuu msimu ujao. Geita Gold FC kwa upande wao ilimaliza nafasi ya pili kundi B ikiwa na alama 34 huku Gwambini FC ikiwa kileleni kwa alama 40. Kocha wa Eve Maka Mwalisa amesema wanaelekea kwenye hatua ngumu zaidi waliokota sababu wanakutana na timu iliyokuwa ligi daraja la juu. Kocha wa Mbao FC Fred Felix Minziro amesema kila kitu kinawezekana japo wanakutana na timu ambayo hawajawahi hata kuiona ikicheza. Minziro ametua Mbao FC, kazi yake kubwa ni kuinusuru timu hiyo isishuke daraja. Wakati ikipewa jukumu hilo, ambao ilikuwa imecheza mechi 30 na alama zao 25 ikishika nafasi ya 19, ikicheza michezo 8 bila kupoteza, ikishinda michezo 6 na sare 2, akitoa suluhu mbele ya Prisons na baadaye kutoka sare ya bao 1-1 na JKT Tanzania. Ndipo natamatisha habari za Kekon Radio uwanjani ama dimba, mi wako Kocheze Kaisami. Endelea kusikiliza kipindi Sodakta, kipindi bomba Dunda Mashariki na Ikobizo.
Here is Andy Robertson. There's Salah. Liverpool open for business as per usual.
Na huo umekuwa Dimba Uwanjani.
Salah.
Pata taarifa za spoti kila siku ya wiki, Monday to Friday ndani ya Kiokon FM. Dimba Spoti ni sisi.